Masupastar huwa hawaishii mambo, wamekuwa ni watu ambao wapo trended, kwa maana kwamba wamekuwa ni watu ambao wanazungumzwa siku hadi siku. Juzi alibuka Marioo akaweza kusema kwamba yeye pamoja na mke wake na mtoto wao Amara wote ni Waislamu, kwa maana kwamba Paula Kajala ni Muislamu, Amara ni Muislamu na Marioo pia ni Muislamu. Sasa kilichokuja kutokea ni kwamba ameonekana Paula akiwa yupo kanisani pamoja na mtoto wake Amara na kuonekana kwamba ni mtu ambaye anamhusisha sana mtoto wake pamoja na masuala mazima ya kiimani, yani dini. Sasa hatujajua ukweli uko wapi. Je, ni kweli Paula amebadilisha dini, amekuwa Muislamu na kwenda kumfuata mume wake Marioo ambaye alitangaza katika moja ya interview ambayo alifanya kwamba kwa hivi sasa yeye na mke wake pamoja na mtoto wake Amara ni Muislamu, au pia Paula Kajala ni Mkristo na mtoto wake pia ni Mkristo na anakwenda naye kanisani? Sijajua tuweze kusimama wapi, maana yake kumekuwa na mkanganyiko na mchanganyo kati ya hizo taarifa mbili. Je, Amara pamoja na mama yake ni Wakristo, lakini pia Amara pamoja na mama yake Paula Kajala ni Waislamu. Maana yake baba alitangaza rasmi kwamba mwanaye anamlea katika maadili ya Kiislamu, lakini pia mke wake pia ambaye ni Paula Kajala pia naye alishakuwa Muislamu. Sasa sijajua tusimame wapi, maana yake ni kama wanatuchanganya hivi. Huyu kasema hivi, huyu pia anavujisha picha ambazo zinamuonyesha akiwa yupo sehemu nyingine. Sasa kwa upande wako ndugu yangu, unaonaje ukiwa muangalia jinsi ambavyo Paula Kajala alivyo na mtoto wake Amara, lakini pia ukimwangalia Marioo jinsi ambavyo alivyo, kwa maana kwamba ni Muislamu, unahisi kwamba nani mwenye nguvu zaidi na nani pia tumwamini kati ya hawa wawili? Tumwamini Paula au tumwamini pia mtu mzima Marioo? Maana yake mpaka sasa hivi bado ni kama ni 50 kwa 50, taarifa zao bado zinakanganyana. Huyu anasema kwamba ni Mkristo, huyu mwingine anasema kwamba yeye na mke wake pamoja na mtoto wao wote ni Wakristo. Hatujajua wapi pa kwenda. Maana yake kumekuwa na kama vile mkanganyiko mara baada ya Marioo kuweza kutangaza rasmi kwamba mke wake pamoja na mtoto wake wote ni Waislamu na anafurahia kuwa Muislamu. Paula naye kaja kuvujisha picha hizo akiwa yupo kanisani, akionekana yeye na mtoto wake wote wapo kanisani kwa pamoja, na ni kama anajihusisha sana na masuala ya kiimani. Unajua Paula ni miongoni mwa binti ambao wamebadilika sana maisha, lifestyle yao, lakini pia namna ambavyo walivyo ni kama watu ambao wameweza kubadilika sana namna ambavyo wanavyoishi sasa hivi. Zamani alikuwa ni mtu ambaye ni wa kutoka sana, mtu wa mitandao ya kijamii sana, lakini pia mtu wa maisha fulani hivi zamani ambao kwa namna moja ama nyingine alikuwa tunasema kwamba ni ya kistaa zaidi. Sasa hivi unaona baada ya kuweza kupata mtoto ni kama amebadilika hivi, ni kama amekuwa, unaona kwamba yupo karibu na masuala mazima ya kiimani, anakwenda kanisani na mtoto wake, lakini amekuwa ni mtu ambaye anamhusisha sana mtoto wake na masuala ya kiimani. Kwa hiyo kumekuwa na huo mtafaruku, lakini pia huo mchanganyo juu ya dini ya Paula Kajala, lakini pia dini ya Amara. Je, ni Muislamu au ni Mkristo? Kumekuwa bado hakuna majibu rasmi, majibu ambayo yanaeleweka juu ya hawa wawili kuweza kusimama kiimani. Sasa nikipita na comments ambazo watu wameweza kuandika kwenye hiyo post ya Paula ambayo yupo kanisani, wameweza kutoa hisia zao tofauti tofauti wakielezea juu ya kile ambacho wamekiona. Huyu anasema kwamba mbona Marioo alituambia kwamba wewe ni Muislamu, sasa vipi huku umetuambia, umetuonyesha kwamba upo kanisani? Anasema kwamba kila mtu atachanganyikiwa taratibu, kila mmoja na wakati wake wa kuchanganyikiwa. Huyu mwingine anasema kwamba bwana, mnatuchanganya na nyie, mbona Marioo alituambia wewe na mtoto wako ni Waislamu, mbona hapo tunakuona kanisani, tuelewe kipi? Huyu mwingine anasema kwamba sasa tumuelewe nani? Marioo alisema kwamba wewe ni Muislamu na mtoto wako ni Muislamu, mbona sasa tunakuona upo kanisani? Au ndugu yetu una imani mbili, una imani ya dini ya Kiislamu pamoja na dini ya Kikristo. Mwingine anasema kwamba sasa mbona tuwaelewi na nyie? Marioo anazungumza hivi na wewe unakuja kushare picture ukiwa huku huku. Sasa tumuelewe nani kati yenu nyie wawili? Mbona kama mnatuchanganya? Au ndo maisha ya masuperstar mnataka mtrend? Anasema nakupenda Amara pamoja na mama yako Paula. Kwa hiyo kumekuwa na comments tofauti tofauti juu ya kile ambacho bidada Paula ameweza kukishare kwenye mtandao wake wa kijamii, akionekana kwamba yupo kanisani, ilhali mume wake lakini pia mpenzi wake Marioo alisema kwamba yeye na mke wake wote ni Waislamu na yuko proud kuwa Muislamu, lakini pia yuko proud pia familia yake pia kufuata imani yake ya Kiislamu. Wewe unazipokeaje hizi taarifa za mkanganyiko wa masuala ya kiimani kwa masupastar hawa, kwa bidada Paula Kajala pamoja na mume wake Omari Marioo ambaye anafanya vizuri katika kiwanda cha muziki, kuweza kuwa na mkanganyiko katika masuala ya kiimani kati ya bidada lakini pia mtu mzima Marioo? Lakini pia hivi Nani ambaye anapaswa kumfuata mwenzake akishapenda? Mwanamke anapaswa kumfuata mwanaume au mwanaume anapaswa kumfuata mwanamke akishapenda kwenye mahusiano? Maana yake kumekuwa na mkanganyiko huo, lakini pia mtafaruku huo katika jamii. Imeonekana kwamba kumekuwa hakuna mtu ambaye anapaswa kuweza kumfuata mwenzake pasina kuelewana. Basi mara nyingi pia mahusiano huwa yanafikia stage mpaka kuweza kuvunjika sababu za kiimani. Sasa wewe unasemaje? Nani ambaye anapaswa kuweza kumfuata mwenzake imani yake ili mapenzi yaweze kuendelea? Si unajua pia mapenzi ni kama upofu, kisha yaanza pia hizi changamoto ndogo ndogo za kiimani huwa zinatokea, lakini kama mkikaa chini kuweza kuyazungumza mambo huwa yanakwisha. Sasa kati ya Paula au Marioo, nani unahisi kwamba anapaswa aweze kumfuata mwenzake kiimani? Paula mfate Marioo au Marioo aweze kumfuata Paula? Maana yake mtoto ule pale Amara tayari anakuwa, asije akakua akakuta wazazi hawajasimama kiimani, kwa maana kwamba mama ana dini yake, baba ana dini yake, inakuwa kazi mtoto kuweza kufuata dini ipi ambayo kwake itamfaa. Drop comment yako hapo chini kupitia Marjo TV, lakini usisahau kusubscribe wala kushare, watu wengine pia waweze kuona mambo mazuri ambayo yanapatikana Marjo TV.